Mwema ni nani awezaye kumwona?
Wanavuta, yeyote wanavuta, wake anavuta, asiye wake anavuta.
Maana kima chake chapita kima cha marijani, moyo wewe umwamini.
Na dunia kuzimu. Nguvu ambayo ni ya ajabu, nguvu ile iliyoumbwa na Mungu, wafalme wa dunia hakuna hata mmoja awezaye kuizuia.
Wala hatakosa kupata mapato mbele ya Mwenyezi
Hakuna jeshi, hakuna sheria, majaji wakuu wala wadogo wadogo, wanasheria wote wote wanaweza vutwa na nguvu hiyo. Wafalme wanaweza vutwa na nguvu hiyo, majeshi wanaweza kuvutwa wakapelekwa popote atakapo mwanamke na nguvu hiyo. Kama hamjui mjue. Na wanaume hujifanya wajanja sana. Usifuate hilo. Kama hakushikwa hapa, usifikirie amepona, atashikwa pale pengine. Na kwa sababu hiyo, nguvu hii ikitumika vibaya inaweza leta maafa kama yaliyompata nani? Samson. Delila alitumia tu nguvu ile, akatumia nguvu hiyo vizuri. Nguvu hiyo tukaiita charm, and it is a charm. It is a very, ni uchawi wenye nguvu ya ajabu ambao unaweza somba mioyo ya wanaume wote, na kila mwanaume atakayelengwa na nguvu ile hata ruka, hawezi ruka. Maana ukumbuke ya kwamba nguvu hii iliumbwa kuwa tiba kwake. Ukumbuke nguvu hii ilipoumbwa haikuumbwa ili yeye aresist, aliangaliwa yeye ikatengenezwa hapo. Na Mwenyezi Mungu alikuwa ameumba nguvu hiyo ili mwanamke akiwa na mume wake mwenyewe, nguvu ile ifanye kazi zote, mpaka mzee yule afanye kila wajibu wa kulea, atasomesha, atatunza mke, atafanya kila kitu, atajijenga, atakuwa na maendeleo. Nguvu hiyo. Lakini nguvu hiyo ikitumika vibaya, isipopasa, macho hutobolewa, macho hutobolewa, nawe ukasaga ngano ya Wafilistini. Nguvu hiyo, na ni nguvu hiyo tu. Lakini nguvu hiyo ikitumika vizuri vizuri kabisa, nguvu hiyo hiyo ikitumika vizuri itaokoa, itaokoa. Tukamtazama Esther. Hakuna kitu alifanya Esther, aliumbwa na Mungu vile alivyoumbwa na Mungu. Wakati ulipofika wana wa Israeli waangamizwe wote, yeye alikuwa malkia aliyeolewa pamoja na wengi wanawali wengi na malkia wengi tu. Mfalme yule Ahasuero hakuwa na malkia wachache, alikuwa na wengi, na ilikuwa ni sheria ya nchi hiyo kwamba ni mpaka yeye atakapoitisha mmoja ndio aende kwake. Lakini watu wa Mungu walipoomba, na mzee Mordekai akamwendea akamwambia, Esther, inaweza kuwa ni kwa wakati kama huu upo pale ulipo sasa, ukusaidie wewe kwa kuwa uko hapo ulipo. Ni kitu gani kilichokuwa kimpeleka pale? Kwamba yeye ni binti mzuri, aliumbwa vizuri na Mwenyezi Mungu, na hiyo nguvu anayo, kila nguvu hapa anayo. Ni wengi tu wako pale pale kwa mfalme, lakini kwa maombi ya Wayahudi na kina Mordekai wakamshauri, wakamwambia, unaweza kataa saa hii kutusaidia na Mungu atatafuta njia yake nyingine, lakini ukikubali itakuwa faida sana kwako. Esther alifanya jambo ambalo si la kawaida. Alijikwatua vilivyo, akahakikisha kwamba ile nguvu ipo na inaweza kufanya kazi vizuri. Akasimama mlangoni. Yeye alisimama mlangoni tu. Aliposimama mlangoni ambapo mfalme atapitia, hakuitwa yeye, alienda akasimama. Alipoenda kusimama pale, mfalme alipomuona Esther, hata yeye mwenyewe hawezi eleza, alijikuta amenyosha fimbo. Esther akagusa ile fimbo. Mfalme akasema, hata nusu ya mali yangu nitakupa, unataka nini? Chamu imeshika mtu. Mfalme aliahidi kila kitu, akaambiwa, mimi hata sitaki kitu saa hii, nataka nikualike tu kwamba nitapika uje. Na mchezo sana wewe, hii nguvu bwana, unaweza kataa, hata unaweza fikiria pastor, pastor namna gani, lakini mimi nakwambia hii nguvu jihadhari. Hii nguvu Mungu ndiye aliyeiumba, Si nguvu ati wewe unaweza kujifanya mjanja mjanja nayo. Labda unatudanganya hapa. Hii nguvu haina mzee, haina kijana. Ikikuandama wewe omba Mungu. Unafikiri huyu mfalme alikuwa mjinga vile? Na Daudi naye alikuwa mpumbavu? Na Sulemani? Oh, okay. Kama unajua Biblia yako, zingatia hayo. Sasa mfalme akaalikwa karamu. Anaalikwa karamu, na ujue hii si zamu ya Esther, lakini ameona nini? Chamu imemshika, anakubali kila kitu. Njoo karamuni, njoo na Naamani, njoo na alifanya hayo yote na yeye ni mfalme. Sasa ni nani anayeamrisha? Ni Esther, wala si mfalme Ahasuero. Anayeamrisha ni nani? Ni Esther. Na mfalme kila wakati akionana na Esther, sema unayotaka, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Esther hana haraka, njoo karamuni. Karamu ikaandaliwa kweli kabisa. Njoo na Naamani. Naamani akajaribu kwa hapa, akaambiwa twende bwana. Akaenda kwa amri ya mfalme. Wamekula, anaulizwa, Esther, sasa nikufanyie nini? Unasikia hiyo nguvu vile inavyopeleka? Nikufanyie nini? Hata nusu ya ufalme wangu. Kwa sasa sikia kwanza. Mimi na Waisraeli wote tumepangiwa kuangamia. Kama una la kunifanyia, basi nifanyie hilo ili tupone. Naamani akafa, na pale pahali kwake akapewa nani? Mordekai. Nguvu hii ilifanya kazi ya kuokoa, haikufanya? Wana wa Israeli wote wakaokolewa. Na waliokolewa na nguvu gani? Hiyo charm. So hii charm inaweza tumika vibaya kama ulimwengu unavyoitumia, ikafanya kazi ya ibilisi, tena kazi mbaya ya ibilisi. Hii charm ambayo wamama wanayo inaweza fanya kazi ya Mungu. The same same charm inaweza fanya kazi ya Mungu. Utakumbuka katika kitabu cha Esther pale ambapo Ruth alikuwa advised na mavyaa yake nani? Naomi, ya kwamba enda saa hii Boaz anavuna huko, na kwa kawaida yeye ndiye wa jamaa yetu aliye karibu. Fanya hivi, oga, jipake mafuta, tengeneza vitu vizuri ili ile charm iweze kufanya kazi vizuri, kisha wewe enda. Ukiona kumekuwa jioni na amelala pale mahali, wewe enda ukajilaze hapa kando. Akisikia tu harufu ya mafuta, lakini sasa huyo alizungumza huko kwa kona. Alipofanya hivyo, alioleka hakuoleka. Wewe angalia vizuri hii nguvu bwana. Maana nani aliyekusudia mama awe dawa kwa wanaume? Ni Mungu. This God given charm si ati wewe unaweza kurule out haraka haraka. Na ndio maana nikapeana assignment. Nikasema, mama, enda ufanye kazi kwako nyumbani kwanza. Hakikisha ya kwamba umeweka vyema. Weka charm sawa sawa huko. Uhakikishe mtu ameingia mahali pake, akili yake itakuwa taratibu na hata mabaraza ya kanisa yatakuwa na amani. Ukiona baraza ya kanisa inachukua asubuhi mpaka jioni saa 8, watu hawakubaliani, ujue kazi haijafanywa sawa sawa huko. Wamama hawa, mtu akirandwa sawa, akiwekwa vizuri sawa sawa, anakuwa mtaratibu, anatua, akili yake inakuwa nzuri, anaweka mawazo vizuri. Si mtu wa kurusha maneno. Hapana. Kazi hii. Tukapata tena mfano mwingine ya nguvu hiyo katika Debora, Waamuzi sura ya 4. Debora akajiunga na mwanamke mwingine wa pili, Jael. Pale ambapo mwanamume Baraka alikashindwa kufanya kazi, Jael alimaliza kazi hiyo. Na Baraka akaambiwa kabisa, wewe hii vita tunaenda, lakini heshima yake haitakuwa kwako, itakuwa kwa mwanamke. Akafikia mchezo. Sisera aliuawa na Jael. Hapo tukatoa neno lingine. Kumbe hii charm ina vitu zake, ina zana zake, ina vyombo ambavyo hutumika. Sisera alipokimbia vita, majeshi yake yamekufa yote, aliingia katika hema ya Jael. Alipoingia huko kwa hema ya Jael, Jael alipomtazama hivi kwa haraka tu, kwa kuwa yeye mwanamke, akajua huyu anaogopa, anatoroka, lakini huyu ni wakufa.
Kwa hivyo tufanye nini? Wacha ingie kwanza. Alipoingia ingia hivi, akafunikwa bushuti. Alipofunikwa bushuti, nasikia kiu, nasikia kiu. Sasa unajua mama kama ameamua kutumia ile chamu vizuri, maneno tu. Haya, huko akafunikwa bushuti vizuri. Nasikia kiu, nasikia. Badala ya kiu ya kusikia maji, akapewa maziwa. Kwa kuwa alijua vizuri huyu mtu amechoka na akinywa maziwa atalala kabisa. Yeye alifikiria anapendwa sana. Sasa unapendwa katika hema ambayo si yako. Wazee mnakumbuka niliwaambia, angalia kule unapolala. Angalia ni hema gani wewe unachagua kwenda kulala. Kuna hema zingine utafunikwa bushuti. Sasa Sisera akapewa maziwa akanywa, akalala. Jaeli akajua sasa kazi naweza kuifanya. Akaenda akanunua kigingi na nyundo. Akalenga hapo kwenye kipaji cha uso hapa, akaweka kigingi hivi. Akakisindilia mpaka kikatoka na kanini. Sisera akafa. Ndio hawa kina sasa Baraka kwamba kazi nimemaliza mimi. Na muangalie mtu wetu pale tumemaliza. Kazi ya nguvu hii inaweza kufanya mambo ya ajabu. Inaweza kufanya mambo ya ajabu. Kwa hivyo hawa mama si kidogo. Mtoto wa kike si ati mtu hivi hivi ati hana maana. Ukiona wamenyamaza tu jua wamekunyima jambo fulani. Ukiona wamenyamaza tu kwa kanisa wako, lakini ni kama hawako, kama hawahusiki, kama waraka. Hapana, hapana, hapana bwana. Hawa watu wana nguvu ya ushauri, wana nguvu ya ushawishi, wanaweza kufanya kazi ya Mungu vizuri sana. Wanaweza kufanya kazi ya Mungu vizuri sana. Mwanamke mwingine ambaye tulijifunza ni yule wa Wafalme wa Pili ambaye alikuwa kule Shunemu. Yeye alitumia nguvu hii vizuri sana. Mtu wa Mungu akawa akipita pale na kila mara wanampikia sima. Kisha Bwana hakuzingatia sana, lakini yeye akazingatia kwamba huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mtu mtakatifu wa Mungu. Akamkalisha bwanake akamwambia, sikia, huyu mtu anayepita hapa kwetu, huyu ni mtu wa Mungu, anaonekana ni mtu wa Mungu kabisa. Sasa nakuomba fanya hivi. Mama akatumia chamu vizuri kwa bwanake mwenyewe, mpaka yule bwana akaamua kwamba sasa tumjengee chumba, chumba kikajengwa, tumwekee meza, meza ikawekwa, tumwekee kinara cha taa, kinara cha taa kikawekwa, tumwekee kiti kikawekwa, ili atakapokuwa akipita huku na huko, akifika kwetu akila aingie huko alale. Jambo lile mama yule aliliona na alitaka na alidetermine ya kwamba iwe hivyo ili apate baraka. Na kweli kukaa kwake Elisha pale, mama yule aliyekuwa hana mtoto akapata nini? Na hapa kuna wamama leo. Kuna wamama. Wewe macho yako yaliwahi kuona kitu kama hicho? Baraka kabla mtu yeyote hajaiona ukaivuta kwako. Na nguvu hiyo pia unayo. Kila mama hiyo nguvu anayo. Wewe tangu ulipozaliwa umeitumiaje hiyo nguvu hiyo? Imefanya kazi takatifu ya Mungu ama imefanya kazi ya ibilisi shetani? Maana nguvu hiyo ulimwengu huu imetumika kwa mawili hayo. Na kisehemu kubwa ya mama, kwa kuwa sasa vile atakapozaliwa anajiangalia hivi, anajua sasa mimi ni mtego wa kutosha. Anaamuka, anaenda kwa kioo, anajitengeneza vizuri, anatega, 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 anatega. Mabogi anafundisha, haya anakokota, kokota, kokota, kuzimu. Lakini tuliona ya kwamba nguvu hiyo inaweza kutumika vizuri kabisa ikaokoa. Na ndio maana tukajihimiza tukasema, jameni, tumieni nguvu hiyo ifanye kazi ya Mungu nyumbani kwako na hapa kanisani. Hawa mama ni washauri vizuri sana. Hawa mama ni washauri vizuri sana sana. Na wamama nyinyi, nataka niwaambie, ukikosa kufanya kazi ya Mungu, Mungu akaja hivi, wacha niwaulize swali kwanza. Mungu akaja hivi leo na akakuuliza yeye, kila kitu nilichokuumba nacho nilikuumba nacho, ulifanyia nini? Utasema nini? Nywele, nywele, tuanze na nywele. Ulifanyia nini nywele?
Ni ngozi, ngozi ya mguu, ngozi ya mkono, ngozi ya uso. Nilikupa, ulifanyia nini? Wewe utajibu aje? Wamama, mitego unajua kutega. Ndio. Utashika paka, utashika nyama gani? Uliumbwa ili uwe dawa, uweke mambo vizuri vizuri. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini wamama badala ya kuhakikisha kwamba mambo yako vizuri, anatumia uchawi ule ule kuharibu kabisa. Anaroga, hata yeye mwenyewe anajua vile nilivyovaa mimi naroga hapa. Haya kutoka anaenda. Na anajua watu watamwangalia kutoka hapa hata afike kisimani. Anajua. Niwaulize, hawajui? Hawajui. Lakini wanafanya. Na wanafanya kwa nini? Kazi ya Mungu, kazi ya Ibilisi. Amesharoga sasa anaenda. We hujui ya kwamba Mungu ili akulete uwepo aliona wanyonge, hujui hiyo? Ulisahau? Ulisahau? Akumbuka hivi leo ya kwamba ili wewe uumbwe ulete ni kwa sababu Mungu aliona si vyema mahali. Kisha wewe umekuja kuwa mchawi, unatumia vile Mungu alivyokuumba na uwezo wa kila kitu, ukawaroge wale ambao si vyema. Sasa ukiwaroga hawa watajizuia aje? Na anajua kabisa ametega mitego na anaenda wa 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 blue red blue red blue red. Anafika kisimani. Akifika kisimani, niliandika hapa siku hiyo. Niliandika nini hapa? Kila mtu amtazamaye dash kwa kumtamani amekwisha kuzini. Ni amri ya ngapi hiyo imevunjwa? Ni amri ya ngapi imevunjwa? Na mshahara wa dhambi ni nini? Kwa hivyo huyu mtu umepeleka wapi? Na umetega ili aingie kuzimuni. Rauka vizuri kabisa, hani maandalio leo, hani sabato umeandaa. Basi sikuandaa mema, huu mtego unatega ya kazi gani? Basi anatega, anatega. Na siku hizi hiyo ndio tamaa, na hiyo ndio maendeleo, na hiyo ndio fashion ya kina mama, kutega mitego. Uliumbwa ili utege mitego ama uliumbwa ili uokoe? Azma ni ya kwamba wewe ukiletwa pale ambapo si vyema pawe vyema. Na wauliza wa mama, ni vyema? Ulimwengu huu una ukimwi, ni vyema? Mbona hamtaki kujibu? Hiyo ndio Mungu anayotarajia. Aje hapa hivi leo atatumia, atakuangalia vile vyote alivyokujalia navyo, akuulize ni vyema pale nilipokutuma. Akikuuliza habari ya mume wako mwenyewe, itakuwa vyema? Huko umeweka vyema? Huko umeweka vyema? Maana ukiweka vyema huko kuna amani. Na wewe uzuri wako wote na kila kitu chako chote na charms zako zote, Mungu alikupa mume. Maana azma yake ya kukuumba ni kwa sababu aliona mtu mahali si vyema, akakuumba akakujalia, ukakuwa umekuwa mtu wa kuonekana, ili ukatengeneze pale pawe vyema. That is the first commission of the gospel. Enda ukatengeneze pale pawe vyema, pawe vyema. Wazee wangapi wamekufa na stress? Wangapi wako kwa depression? Kwa sababu wewe ukiwa pale, you are a problem, you are not a solution. But God made you for a solution. Wanawake wote tuko pamoja? Are we together? Are you a solution or a problem to your husband? Na Mungu alikusudia nini akakuumba? Unanisikiza vizuri? Kwa mama, ni vyema kule nyumbani. Huko ni vyema. Yes, wazee wengine ni wakali, unafikiri sijui? Najua. Lakini kuna mkali kama Samson. Nakuuliza, kuna mkali kama Samson ambaye Kwa joo moja ya punda anaweza kuua jeshi. Anaweza ng'ang'ana na simba akamuua. Na nguvu hii ilimweza hii. Akadanganya, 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 akafuatwa tu pole pole. Haikumchukua Delila dakika moja kunyoa nywele. Wewe unaonaje? Imeandikwa vipi katika Biblia yako? Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Nasema ilichukua Samsoni siku ngapi? Kwani alishikwa tu hivi akatoa siri. Nikifungwa na kamba mbichi, basi wakija Wafilisti sina nguvu. Delila akajaribu. Wewe. Leo nikifungwa na nyuzi safi, Wafilisti wakija sina nguvu. Akajaribu. Wewe. Basi alijaribu mara nyingi, lakini kila wakati akijaribu naona
Ataitwa mwanamke alitoka ubavuni mwake Adamu. Upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mwili huu ni mwili wangu, mifupa ya mifupa yangu. Ataitwa mwanamke